Lakini si mtu, si Mungu mwana. Ieleweke hivyo. Na kama kuna mtu anasema Yesu si mwana wa Mungu na anaamini Mungu, wanaamini utatu, aje akalie hizo vitu.
Kabisa mwalimu. Mungu Ako karibu kwa upole mwingi.
Alafu tunakujibu kwa taratibu, utaelewa tu.
Okay.
Lazima tuseme ukweli. Utatu ni fundisho ambalo linapinga Yesu si mwana wa Mungu, linapinga nafsi ya Mungu. Ni saa ngapi nisije nikaenda sana?
Sasa hivi mwalimu wangu,
Bado muda.
Saa 11:46.
Bado lazima kieleweke.
Kabisa.
Hapa hatutoki hivi hivi. Hapa labda mtuitie OCS. Ndo anatutoa hapa. Lazima tuwaambie ukweli hata kama inauma. Habari yako mzee? Lazima tuwaambie ukweli. Hapa hatuchomoki. Tunawaambia ukweli hata kama inawauma. Ndio kazi yetu hiyo. Na ndio maana kuhubiri ni kugumu. 2:10 Ufunuo Yohana. 2:10 Ufunguo Yohana. Ufunguo ndio hii. 2:10.
Inasema 2:10 kitabu ni cha Ufunuo.
Swadakta.
Inasema 2:10 kitabu ni kile cha Ufunuo.
Safi. Kuhubiri ni kugumu ndugu yangu. Wewe unafikiria nichukue hizi speaker hizi unaziona hapa, niende mpaka Mungu.
Watakuua.
Si wataniua?
Kweli.
Wataniua kwa sababu gani?
Umesema Yesu ni mwana wa Mungu.
Kugumu. Soma andiko.
Inasema.
Ndio maana Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake, msiogope.
Sema usiogope usiogope mambo yatakayokupata.
mambo, Tazama,
tazama huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani mjaribiwe.
ili Uwe nanyi.
Nanyi. Inasema ili mjaribiwe.
Alafu ongeze sauti.
Nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Uwe
mwaminifu hata kufa. Nami nitakupa taji ya uzima.
Kumbe Yesu anasema tunafaa tusiogope tunapoenda kuhubiri, Tuwe mwaminifu mpaka ndio tutapata taji ya uzima.
Kuhubiri. kufa,
Hii kuhubiri ni kugumu. Wewe umeona hawa mapasta wanahubiri sana wanapigwa?
Hakuna.
Na mbona mitume wa zamani walipigwa?
Kwa sababu hawahubiri kweli.
Kumbe ni kwa nini watu wameokoka sana kuliko wale wa zama za mitume?
Wale walikuwa
Si hawa ndio walipiga mitume hawa.
Kwanza walikuwa pamoja na Yesu.
Si ndio?
Kweli.
Kwanza hata walisulubisha Yesu. Wao watu. Wewe unafikiria leo nikikuja nikuhubirie, to ubarikiwe, utainuliwa, utasijui nini. Wewe unafikiria utanichukia?
Nitakupenda.
Utanipenda nikikuhubiria uongo?
Sana na
Pokea baraka. Utainuliwa, utabarikiwa. Utasijui nini. Hatuhubiri hiyo ndugu yangu.
Kweli.
Kama unategemea hiyo hiyo hatupate, hatuna.
Sawa.
Sisi mahubiri ambayo tunayo ni ya kukuokoa wewe. Mwalimu
Kitabu ni
Andiko.
Timotheo ni wa pili.
4:6.
Inasema 4:6 kitabu ni kile cha Timotheo
Safi. wa pili.
Inasema Inasema hivi.
Ndio. Safi.
Inasema kwa maana mimi sasa namiminwa
Kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati
wa kufariki kwangu Umefika.
umefanyaje? Nimevipiga.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri.
Mwendo.
Mwendo nimeumaliza.
Imani.
Imani nimeilinda.
Kumbe Paulo alilinda nini?
Imani yake.
Kumbe sisi tunafaa tulinde nini?
Imani yetu.
Na imani yetu ni kusema Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu aliye hai.
Sasa wewe enda kwa msikiti useme Yesu ni mwana wa Mungu, uone kile kitakupata. Wewe unafikiria utarudi ukiwa hai? Uende msikiti useme Yesu ni mwana wa Mungu, wewe unafikiria watakupea juice ati umewasaidia? Unafikiria kuna pilau watakupikia huko? Ukisema Yesu ni mwana wa Mungu watakupiga, na hakuna mvuta bangi hata utapata msikiti, ni watu wa madhehebu watakugonga. Kwa kusema Yesu ni mwana wa Mungu wanasema umekufuru. 2:116 Qur'ani.
Inasema
Hii mahubiri si mchezo. Changamka.
Inasema 2:100 2:116
16. Qur'ani. Yaani hakuna msikiti leo utaingia useme Yesu ni mwana wa Mungu wakuchekeshe. Vile viboko utapata huko.
Soma andiko.
Inasema 2:116.
Na ukitaka kukufa usishinde ati sijui naona watu wanajitabisha wanajinyonga. Hapana, utahesabiwa tu ulijiua. Wewe enda chukua spika kama hii, enda hapa Somali kwa Waislamu wengi, sema tu Yesu ni mwana wa Mungu. Ukirudi ukiwa hai uniulize. Soma.
Inasema na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanya mtoto.
Na makafiri Kumbe makafiri wanasema Mwenyezi Mungu ana mtoto kulingana na Qur'an.
Ana mtoto Na Qur'ani.
Kumbe ukisema Yesu ni mwana wa Mungu kulingana na Qur'ani, wewe ni nani?
Wewe ni kafiri.
Na ndio tumekuja kuwatangazia Waislamu ambao mko hapa Miathene. Uislamu dini ya uongo, maana inapinga Yesu si mwana wa Mungu, inapinga imani ambayo inatufikisha mbinguni.
Na hata Qur'ani si kitabu cha Mungu.
Ama Hata hiyo Qur'ani ni hadithi 68:44 Qur'ani. Hii ni hadithi tu.
Inasema
Na kama Biblia ingekuja, Qur'ani ingeandikwa. Maana vitu mingi ambazo iko kwa Qur'ani ilitoka kwa Biblia. Biblia ndiyo mama wa kitabu zote duniani. Soma hiyo 44.
68 68:44, kitabu ni cha Qur'ani.
Changamka.
Inasema 44, niache niache na
Usafi. Niache. Wanaokadhibisha.
kadhibisha hadithi hii.
Kumbe niache na wanaokadhibisha hadithi hii inaitwaje?
Hadithi hii Qur'ani Ni hadithi.
Kumbe Qur'ani ni hadithi. Ni Qur'ani andiko nimesoma kwa Qur'ani, sio mimi. Qur'ani ni hadithi. Na kama hii, na narudia tena, hii Qur'ani ingeandikwa kama Biblia ingekuwa. Na vitu mingi Qur'ani imeandikwa imetoka kwa Biblia.
Kwa Biblia.
Kama kuna Muislamu hapa anapinga hiyo, aje aniambie mke wa Adam anaitwaje kwa Qur'ani, uone kama atasaga meno. Lazima aende kwa Biblia ndio apate jina Hawa. Kwa Qur'ani hakuna. Hata ya Kiarabu uje usome. Tuko nayo hapa. Mwalimu wangu.
Naam.
Sasa mada ya leo tulikuwa tunauliza Yesu ni nani? Tumepata alizaliwa.
Alizaliwa.
Na ndio tunaambia watu wa Miathene, kubalini Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio imani tosha, na ndiyo imani inakupa uzima wa milele. Hakuna imani ingine. Hiyo imani hata upatikane na bunduki, wakuwekee mtutu wa bunduki, ndugu zangu, usikiuke hiyo imani, maana ndiyo imani ambayo inapeleka watu mbinguni. Ukitaka kufika mbinguni unaamini Yesu ni mwana wa Mungu, lakini jehanamu usiamini Yesu ni mwana wa Mungu. Ndio unaona hii Qur'ani, Waislamu wote wako huku wanaopinga Yesu si mwana wa Mungu kwa sababu ya hii Qur'ani. Hii Qur'ani inawaambiaje mwalimu wangu?
Naam.
19:79 Qur'ani.
16:79.
Soma.
Inasema
11:79.
11:79 inasema
Ama soma 3:13, 3:11 Qur'ani.
3:11.
Suratul Imran.
3:11 kitabu ni cha Qur'ani.
Unasemaje?
Inasema hivi.
Ndio.
Nimefika mwalimu.
Alafu msaidie maji.
Inasema Al-Imran. Inasema mwendo wa awa Makafiri.
Mnani? Kumbe kwa sababu Waislamu wamepinga Yesu ni mwana wa Mungu, wanaitwaje?
Makafiri.
Wanaitwaje?
Makafiri.
Ndugu zangu, achaneni na hii dini, muendeni Yesu, muendeni Yesu. Hii dini ni ya uongo. Hakuna Muislamu yeyote ataenda mbinguni, wote jehanamu. Na si kula chips, kuchomwa. Na hatupingi, lakini ukienda kule Somali ujaribu useme hivyo, ndio utakipata. Waislamu wanatetea dini yao kwa nguvu, si kwa hoja. Mfano mwalimu wangu, si ndio?
Kweli. Mfano.
Si ni mfano?
Ndio.
Timotheo wa kwanza 2:9. Uone hata kama nyinyi mko hapa hamtanichukia, usinipende, unanipenda unipeleke wapi?
Inasema
Nichukie, lakini nikwambie ukweli. Soma.
Inasema vivyo hivyo.
Vivyo hivyo.
Wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri.
Ati
Wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri.
Mavazi ya kujisitiri ni gani?
Inasema mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke.
Soma. Kumbe mwanaume hafai kuvaa mavazi yampasayo nani?
Mwanamke.
Mwanaume hafai kuvaa mavazi yampasayo nani?
Mwanamke.
Maliza.
Wala mwanamke.
Ati Ati
Wala mwanamke. Wala mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume.
Kumbe mwanamke hafai kuvaa mavazi yampasayo mwanamume.
Mwanamume.
Sasa unapata wengine wanakuuliza, oh, mavazi ya mwanaume ni gani? Ni gani? Ukienda kwa choo ya municipal, mwalimu wangu, unapataga kuna choo mbili pale, si ndio?
Kweli.
Ya kwanza imeandikwa toilet, alafu imechorwa mwanaume, si ndio?
Kweli.
Yule mwanaume anakuwa na si ndio?
Na long. Kweli.
Alafu kuna mwanamke pale ako na si ndio?
Ako na rinda. Kweli.
Kwa nini nyinyi wanawake mnavaa long, hamuingiagi kwa hii yenye imechorwa long? Kwa nini? Si maana mnajua nguo yenu ni linda, ndio mnaingia kwa hii ya rinda hata kama mna long. Tumieni akili. Biblia inasema tumieni akili. Hakuna mwanamke mcha Mungu anavaa longi. Hakuna. Mungu anaita hiyo mavazi ya kikahaba. Sababu kwanza hata ni machukizo. Maliza andiko.
Inasema Hivi, inasema wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi.
Ndio. pamoja na moyo Za shetani mjomba. Mwanamke hafai kushuka nywele.
Hiyo ndio Wakristo wote.
Hiyo ndio Biblia. Hautanipenda, mimi nakwambia ukweli unichukie. Hata usinipende. Haufai kushuka nywele kama wewe ni mwanamke, Biblia hiyo. Hata unasikia wengine wameanza kuchomwa, mtaumia. Sindano ni uchungu, kuvumilia ndio kupona.
Ndio kupona.
Ndio kupona. Lazima tuwatibu. Mwalimu wangu, tumepata ya kwamba mwanamke hafai kushuka na hafai kuvaa maana ni machukizo kwa Mungu.
Naam. nywele longi, Kwa Mungu.
Ukiona ndio maana hata watu wana promote gayism. Maana mwalimu wangu, mimi ni mwanaume, nimevaa bibi yangu amevaa longi.
Naam. longi,
Si hao ni wanaume wawili wameoana?
Wawili wameoana.
Sasa namwambia nini na amevaa longi?
Hawezi kumwambia.
Tunatoshana.
Mmetoshana.
Ndio maana wanawake wanataka kujitawala. Mna promote gayism. Mwanamke mcha Mungu hafai kuvaa longi. Na usije ukapita hapo ukiwa mwanamke ukavaa longi unafikiria nasema juu yako. Hapana. Mimi nawahubiria tu muweze kubadilisha. Alafu tena mwalimu wangu, kuna wale wanavaa mini skirt.
Naam.
Hebu rudia 2:9 Timotheo wa kwanza.
Vivyo hivyo.
Safi.
Wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri.
Kuna mwanamke anafaa avae mavazi ya kujistiri, Yaani rinda imefika kule chini, si mini skirt.
Ya kujisitiri.
Yaani unatembea kwa soko huku, suruali imefika hapa kwa mapaja, hapa. Hapa. Imefika hapa kwa mapaja. Yaani unatembea huku wanaume wote wanakuona. Ikifika nyumbani ime expire. Unabakishia mume wako nini? Unabakishia mume wako nini? Wanaume wote huku wameona. Mwanamke uchi wake anafaa aonekane tu na mumewe kwa bedroom. Ukitoka huku nje, unajua kuna huyu nabii anaitwa Awori. Mwalimu wangu namjua?
Ndio.
Awori, unamfahamu?
Namjua.
Unaona wanawake wa Awori vile wanavaa?
Kweli.
Si wanavaa mavazi ya kujistiri?
Ndio.
Unaweza jua huyu ni msichana ama ni mama?
Hapana.
Huwezi jua, si ndio?
Ndio.
Lakini hao Wakristo angalia, hata saa hii angalia. Angalia. Angalia machukizo. Yaani wanawake wanavaa vibaya. Wanasuka nywele. Ndio maana watu wanakufa kama kuku na kuku zinakuliwa. Watu wanakufa wengi kuliko kuku na kuku zinachinjwa. Unashangaa. Yaani hata kitambo katoto kangekufa, katoto kadogo, wazee walikuwa wanaitana. Wazee walikuwa wanaitana. Maana si jambo la kawaida. Leo wakikufa ni kawaida. Maana wameasi Mungu. Mwalimu wangu, 1:23 Mithali.
Ndio. Inasema.
Ndio. Yaani watu wamekataa maonyo ya Mungu. Wamekataa. Wewe unafikiria leo nitakwambia usishuke nywele unipende? Leo nitakwambia usivae longi unipende mwanamke? Soma andiko.
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Anza 22.
Inasema enyi wajinga.
Anza 20 sasa.
Inasema hekima upasa sauti yake katika njia kuu.
Ndio.
Utoa sauti yake katika viwanja.
Safi.
Ulia penye mikutano mikubwa.
22.
Inasema enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga?
Enyi wajinga, Hata lini mtapenda ujinga?
Na wenye dharau kupenda dharau yao.
Safi.
Na Na wapumbavu kuchukia maarifa.
23.
Geukeni ya maonyo yangu.
kwa ajili Kumbe Mungu anasema watu wageuke kwa ajili ya Mungu anasema watu wageuke kwa ajili ya Na tumehubiria watu maonyo ya Mungu, wasishuke nini?
maonyo yake. maonyo yake. Nywele.
Wasivae Wasivae Wasishuke
longi. longi. nywele.
Hiyo ndio Biblia. Hiyo ndio Biblia. Wanawake hawafai kushuka nywele. Na tunasema mchana, andamaneni, endeni kwa chief. Endeni kwa chief. Lazima tuwaambie ukweli hata kama inauma. Mwanamke hafai kushuka nywele. Biblia imesimama na haifutwi. Rudia 2:9. Hapa hatutoki. Mpaka kieleweke. Soma andiko.
Tuongeze waraka wa kwanza wa Petro 3
3:1 ama 3:3, soma.
Inasema Inasema waraka wa kwanza wa Petro
ndio. 3:1 3:3, kujipamba kwenu.
Inasema kujipamba kwenu kujipamba kwa nje, kusuka nywele.
kusiwe yani Kumbe mwanamke hafai kusuka nini?
Nywele.
Hafai kusuka nini?
Nywele.
Wewe kama hiyo ni kusema nini? Kama wewe ni mwanaume, mke wako anashuka nywele, nunua makasi, enda toa yote. Biblia imesema wewe ndiyo ndume kwa hiyo nyumba. Kama unaongozwa na Mungu, na hatufichi, tunawaambia ukweli. Kimbieni kwa OCS. Ila hamwezi ambiwa na mapasta, sisi hatutaki sadaka, ndio tunawaambia ukweli. Hata tukiwaitisha tunajua hamwezi toa, maana tunawaambia ukweli. Msilete. Tunawaambia ukweli na hatutaki sadaka. Wewe nyinyi mmesikia tukiomba kitu tangu tukuje hapa? Tunagharamika, tukuje tuwaambie ukweli iwaume.
Ili mgeuke.
Mgeukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Mungu anasema, ndugu zangu. Mwalimu, tuende makosa ya pili.
naam,
Unajua ukifika mahali unaangalia, unajua watu wanafikiria ati watu wanataka ati uhubiri Yesu, usihubirie watu makosa, hubiri Yesu. Kwani Yesu anahubiriwa aje? Sasa nikuja hapa niseme Yesu, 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 Yesu. Wewe 58:1 Isaya. Hii ndio mahubiri. Kama hubiri yangu hivi au hujaienda mahubiri 58:1.
Inasema
Alafu tunakupea kiti. Kama wewe ni mama, kuna andiko kwa Biblia inasema ushuke nywele, ndio hiyo kiti. Tunaanza saa hizi kuhubiria watu washuke nywele. Ukitoa andiko, soma hiyo.
Inasema Piga kelele.
safi.
Usiache.
Kumbe nafaa nipige kelele, nisifanyeje?
Usiache.
Kama wengine wenyu saa. Soma.
Piga kelele. Usiache.
Paza.
Paza sauti yako kama tarubeta.
Ufanyeje?
Wahubiri watu wangu kosa lao.
Kumbe mahubiri ni kuhubiri watu wa Mungu nini?
Kosa lao.
Nini?
Kosa lao.
Ndio tunawaambia wasishuke nini?
Nywele.
Wasishuke nini?
Nywele.
Na wasivae Hiyo ni Biblia.
longi.
Sio mimi. Mimi hata sijaongeza kitu, Biblia imesema. Sasa ukikuja ukienda nyumbani usiende kuambia watu wale wahubiri wanatusi watu. Ende uambie wale wa ile Biblia inatusi watu, sio sisi. Ukienda kwa chief, kwanza hata tunajua mnaweza enda polisi. Wakienda mkuje mfunge hii Biblia. Sisi muachane na sisi.
Na mchome.
Si ni kusoma tu tunasoma. Mwalimu, tumepata wanawake hawafai kushuka na hawafai kuvaa Huyo ndio mwanamke mcha Mungu.
naam, nywele longi.
Hashuki nywele. Hashuki nywele. Alafu mama Kimeru. Mimi sielewi Kimeru hivyo. Sishiki. Asante. Inasema hivi, mwalimu wangu, kumbe tunafaa tuhubirie watu makosa Makosa ya kwanza, chukua kitabu ya Katoliki, Catechism.
yao.
Tuanze sasa, tupasue barika sasa. Anza, na naomba hizo viti zikae empty. Kama kuna mtu ana swali, akuje aulize. Tuanze sasa. Na hata ikiwezekana unakaa hivi, ona, uchukue kitu uende upande mwingine, hiyo ibaki peke yake. Soma Catechism, mwalimu wangu.
Naam.
Hiyo ni Catechism, eh?
Catechism kanisa Katoliki.
Kumbe kitabu ni ya Katoliki, si ndio?
Kweli.
Sio yetu.
Yes, Ni ya Katoliki.
ni ya wapi? Ukurasa wa 69.
Inasema.
Safi.
Yes, 69.
Ndio.
Inasema hivi.
Page 69, the book of Catholic Catechism of Question and Answer. Soma.
Inasema Inasema chini.
pale chini.
Mtu yeyote Inasema mtu yeyote anaweza kuokoka bila kubatizwa.
Safi.
Mashahidi wakate
Soma, ni wajibu, ni wajibu wa kila mzazi.
Inasema 69 chini.
Ngoja nikuje nikutolee.
Ni wajibu wa kila mzazi.
Hapa. Soma hiyo ukurasa wa 66.
Inasema ni wajibu wa wazazi kuhakikisha kuwa watoto wao wachanga wanabatizwa haraka iwezekanavyo.
Ni wajibu wa wazazi Kumbe Katoliki inafundisha watoto wachanga wabatizwe haraka iwezekanavyo.
Iwezekanavyo.
Hiyo ni kanisa ya Katoliki. Biblia haifundishi hivyo. Biblia inafundishaje? 16 15 hadi 16 Marko.
Inasema 16 Inasema 16:15, kitabu ni cha Marko.
Safi. 15. Ndio. Safi.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote, hubiri Injili kwa kila kiumbe.
Akawaambia, mkafanyeje? Aaminie atafanyeje?
Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Kumbe kwanza nini kinaanza?
Ni kuamini.
Ni kuhubiriwa. Soma andiko.
Ni kuhubiriwa. Inasema enendeni ulimwenguni mote, hubiri Injili kwa kila kiumbe.
Mkafanyeje? Aaminie atafanya nini?
Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Kumbe kile kinaanza ni kuhubiri, alafu anaamini, alafu ndio abati.
Kuhubiriwa, anaamini, Abatizwe.
Mtoto mdogo anaweza hubiriwa kweli?
Hawezi hubiriwa.
Ati nitafute hao watoto niwakaishe chini niwahubirie, inawezekana?
Haiwezekani.
Wataamini nini?
Hawatajua kuamini.
Si ndivyo?
Kweli.
Alafu Wakatoliki wanabatiza je? Kwa nini? Kwa nini wanabatiza? Wachaneni na uongo wa Katoliki wa kubatiza watoto wadogo. Sasa fanya hivi, enda ukaambia Wakatoliki waache kubatiza watoto, uone kama watakusikia.
Watakuchukia.
Si watakuchukia?
Kweli.
Ndio tumejitoa mhanga 6:12 Luka. Tumekubali, hata mtuchukie, hakuna mahali utanipeleka, sikule kwako. Soma andiko.
Inasema ikawa siku zile aliondoka
Ndio. Anza 127, alafu ufungue Biblia Kutoka 20 mstari.
Litaje bure jina la Mungu.
Hiyo ni amri ya pili.
Ya pili.
Soma amri ya pili ya Biblia.
Amri ya pili ya Biblia inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Ati siku ya ibada ilibadilishwa.
Ilibadilishwa.
Tuulize Biblia inaweza ibadilishwe kweli? 4:9 Waibrania. Basi imesalia kwa nani?
Basi imesalia raha ya Sabato Kwa watu wa Mungu.
Kumbe ile raha ya Sabato haiwezi kabadili.
Haiwezi kabadilishwa.
Katoliki wanasema imebadilishwa.
Imebadilishwa.
Lakini mimi nawashukuru maana wamesema Jumapili ni siku ya na wamesema siku ya saba ndio ilikuwa siku maalum ya mwanadamu kusali na kumwabudu nani?
kwanza, Mungu.
Na nao wamesema ya kwanza ni Jumapili.
Jumapili.
Tuhesabu sasa, si ndio?
Kweli.
Ya kwanza ni Jumapili, ya pili ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, Kumbe Jumamosi ndio siku ya ibada.
Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Ya ibada.
Kama wewe ni msabato, kama wewe unaenda kanisa, unaamini ya kwamba Jumapili ni siku ya ibada, njoo toa andiko. Hakuna andiko kwa Biblia siku ya ibada ni Jumapili. Hakuna, hakuna, hakuna. Siku ya ibada ni siku ya saba ambayo ni Jumamosi. Mwalimu wangu, tumeelewana?
Ndio. Kweli.
Nisaidie ukurasa wa 142. Tunachambua catechism kanisa ya Katoliki, kile ambacho wanafundisha kanisani. Wanasemaje? Ukurasa wa 142.
Inasema Si makosa.
Safi. Ati Kwanza ujue hii kitabu ni kitabu ya catechism.
Si makosa.
Na hii catechism ya Katoliki inauliza swali kisha inajibu. Uliza swali yenyewe inauliza aje?
Je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Je, Kumbe Katoliki inauliza ni makosa kunywa pombe au Maliza.
kuvuta sigara. Inasema si makosa Kunywa pombe kuvuta sigara.
Inajibu hivi, kufanyeje? au Kumbe Katoliki inafundisha watu wakunywe pombe na wavute Ni mimi ama ni hiyo kitabu?
sigara. Kitabu chao.
Hata karatasi ya sigara yenyewe inakuambia uvutaji wa sigara unadhuru nini?
Afya yako.
Alafu kanisa inakwambia uvute. Hii ni kanisa hii. Alafu Sunday na Biblia unapanguza, nimeenda misa. Pesa gani? Hii ni kitu cha kuwa Yaani ni kitu cha kushangaza ndugu zangu. Kanisa imebakia kufunza, lakini ukiuliza Mkatoliki hata hizi hajawahi sikia. Kwanza wamebadilisha amri ya Mungu. Wanaruhusu watu wakunywe pombe, wavute sigara. Na hii ni kitabu kweli kweli. Ukitaka kukuja kuangalia njoo confirm. Si ati tunaongea porojo, alafu tunakusomea kitabu chao. Alafu kitu kingine, ukurasa wa 16. Hapa sasa ndo kuna kizaazaa. Nyinyi wote mko ndani ya hiyo Katoliki. Soma.
Inasema
Ati ikanisa inaitwaje? Miathene for Jesus Crusade.
Inasema kuna Mungu mmoja tu.
Safi.
Inasema kuna Mungu mmoja tu.
Ndio. Unasoma andiko gani? Catechism ukurasa wa 16.
Utatu Mtakatifu. Katika imani ya Kikristo, fumbo kuu kwa yote ni fumbo la utatu.
Ni nini? Safi.
Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu.
Kumbe Katoliki wanaamini Mungu Baba ni nani?
Ni Mungu. Mungu Mwana ni Mungu Mungu Mwana ni Mungu.
tu. Safi.
Na Mungu Roho Mtakatifu Ni Mungu.
Ni ngapi? Ni nani? Wametaja wa Mungu wangapi?
Watatu.
Maliza.
Inasema walakini kuna Mungu mmoja tu wala sio watatu.
Walakini na wala Kumbe Katoliki imetaja Mungu Mungu Baba ni Mungu.
Watatu. Ni Mungu.
Huyo ni wa kwanza. Safi.
Kweli.
Mungu wa pili ni Mungu Na Mungu wa tatu ni Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Mwana ni Mungu. Mtakatifu ni Mungu.
Wanasema ni Mungu wa tatu, kisha wanasema si watatu, ni Mungu.
Ni utatu katika umoja.
Oh, tutaelewaje? Endelea, maliza.
Inaendelea kusema. Inasema Ni fumbo ambalo sisi hatuwezi kulielewa kabisa.
Ni fumbo. Kumbe hata hawaelewi na wanatuambia. Hawaelewi wanatuambia nini? Ati Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu. Au si ni miungu watatu?
Watatu.
Lakini Biblia inasemaje? Wakorintho wa kwanza 8:5 na 6.
Inasema
Ndio.
Kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama duniani ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu wengi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi,
Safi. Ndugu zangu, lakini kwetu sisi
Mungu ni mmoja tu,
there is one God
aliye Baba,
Father only. Mungu mmoja ambaye ni mwana wa na afu wako na roho wao.
mwanawe,
Ni nini ngumu hapo?
Hiyo natumai ya kwamba kuogelea, tuliweza kuogelea ubatizo na tukamishwa.